Upo tayari kuiona njia ya Bwana? Haya. Tunasema utamtambueje nyoka ulimwengu leo? Kwanza, kwa nini nyoka? Tuanze katika unabii wa kwanza kabisa katika Mwanzo 3:15. Mwanzo 3:15 anasema nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Wewe utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Mungu alikuwa anatoa laana. Alipofika kwa mwanamke alimwambia mwanamke kwamba ataweka uadui kati ya yeye na nyoka. Tunajua kabisa nyoka aliongea na mwanamke. Alifanyeje? Aliongea na mwanamke akamdanganya, akamfanya amkosee Mungu. Lakini huyu nyoka sio kama nyoka huyu wa msituni, ni spiritual snake. Na leo tutaangalia spiritual snake. Tutaangalia nyoka wa kiroho. Sema amina. Nyoka wa kiroho. Adui wako aina nyingi. Maadui wako wengi. Chura akikujia kwenye ndoto ni adui, fisi ni adui, mbwa ni adui, nyoka ni adui, tembo ni adui. Wanyama wengi tunaowaona kwenye ndoto mara nyingi ni maadui. Ni mnyama mmoja tu ambaye mara chache na ameshindwa kutumiwa na wachawi kwenye ndoto. Ukimwona njiwa ni mara chache sana njiwa kutumiwa, sijui wanakosa network ipi, lakini ndio maana njiwa ametumiwa na Roho Mtakatifu. Sema amina. Labda atumwe yule njiwa aliyefungwa ilizi, lakini kwenye ndoto ni mara chache umemwona njiwa akitumiwa na wachawi. Niseme hivi, Bwana Yesu asifiwe. Tumewaombea. Niseme hivi kwamba unaweza ukajiuliza kwa nini nyoka leo? Kwa sababu ndiye adui mkubwa kati ya maadui wote. Musa alipotumwa na Mungu ili kuwatoa watu kwenye utumwa, sema utumwa. Unaweza ukawa utumwa wa nini? Wa dhambi. Unaweza ukawa utumwa wa kifedha, unaweza ukawa utumwa wa kimahusiano, unaweza ukawa utumwa wa kielimu. Utumwa wote ambao nabii atatumwa lazima amshughulikie nyoka. Ndio maana Mungu akampa ile nini, fimbo ikageuka ikawa nyoka. Na ilipogeuka nyoka, wale waganga wa Misri nao wakafanya hivi hivyo, lakini nyoka wa Musa akawameza wale nyoka wengine. Lakini hapa turudi, anasema uzao wa nyoka utakuwa kinyume na uzao wa mwanamke. Kwa nini? Labda unaona mara nyingi wanawake wanakuwa wanapata shida ya nguvu za giza kwa wazi kabisa kuliko wanaume wengi. Andika hii, itakusaidia leo. Labda unafikiri wao sio watakatifu. Kuvamiwa na nguvu za giza sio kwamba sio watakatifu, ila ni kwa sababu ya nature. Mungu alisema watakuwa na uadui na nyoka. Na kwa nini Mungu aliona uadui huo kwa njia ya unabii huo? Ni kwa sababu nyoka ambaye ni shetani anatafuta, sema anatafuta, anatafuta kuzalisha uzao wake. Sasa nyoka hawawezi wakazaliana nyoka. Kwa lugha nyingine, mashetani hawazai mashetani, ila shetani anaweza kuzaa na mtu shetani. Umeandika ninachosema? Kwa matumbo ya wanawake yanatafutwa kuzalisha mashetani. Andika hapo. Hata ukisema mpinga Kristo atakuwa ni mtu, kama ambavyo Mungu alitafuta tumbo la Maria akamzaa nani? Yesu. Yesu hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa ni mtu aliyezaliwa na roho, sio na mbegu za mwanaume. Alizaliwa na roho. Kwa wapo watu wanazaliwa na roho wako. Hata kwenye jamii yetu kuna mama mmoja nimwambia aje, akuja, anasema amejifungua mtoto ila huyu mtoto hakumpata wa mwanaume. Amejifungua mtoto sasa hivi ana miaka 2. Huyo mtoto alimpata kwa njia ya ndoto akiwa ni binti. Sasa akapata ndoto ya mapenzi mpaka akakamata mimba. Kwa hiyo aliyempa mimba kwenye hiyo ndoto Ndio hao wakina Bena Elohim, wakina Akmen, wakina X-Men, wanaitwa kwa namna nyingine avatar. Maana yake watu ambao ni humanoid, they are not normal humans, sio watu wa kawaida, ni watu wenye high bleach, wanachanganya. Unasema ipo, ipo, ipo kabisa, ipo. Usifikiri watu wote. Ndio maana unakuta kwenye mikutano tunahubiri, wanakuja kusikiliza wengi, ila sio wote wanaokoka. Na kuna watu ambao hata kanisani hata ufanyeje hawawezi kuokoka kwa sababu wana asili kabisa ya shetani. Sio tu wameingiziwa ushetani, wana roho kabisa ya mashetani, ila ni watu. Sasa ndiyo maana ni muhimu sana kama unamuota mtoto wako anakula nyoka, amekuwa nyoka, you have to be very careful. Ulizana nani? Wewe wenzako ulizana nani? Hataki kuongea, ngoja sasa tuendelee, ataongea vizuri. Ulimwengu usio wa kawaida. Roho zote zinatamani kuzaa na watu. Ndio maana hata Roho wa Mungu alipotamani kuzaa watu, alizaa kwa njia ya fakati moja iko mbinguni inaitwa wokovu. Hicho kitengo cha wokovu kinawazaa watu mara ya pili. Unapookoka sio dini mpya. Ukiokoka unazaliwa katika asili ya Mungu. Manake na mtu aliyeokoka naye sio wa kawaida, ana asili ya Roho wa Mungu. Kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Umeanza kuelewa? Swala la wokovu sio dini yao. Swala la wokovu ni kuwa mwana wa Mungu. Waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa nani? Wana. Maana yake wamekuwa na roho, okay, ya kwao, lakini wanakuwa tena na roho ya Mungu inayowazaa katika wokovu, katika neema ya uzima wa milele. Nimeeleweka? Natamani niwe mwanafunzi mzuri, kila mtu anipate. Sema amina. Mimi ni mwanafunzi mzuri, najifunza Yesu anachonifundisha. Wewe unajifunza? Unajifunza kweli? Sipati amen za wengine, maana ukizubaa manake umehamishwa. Unajifunza. Okay, twende tusonge mbele. Sasa maana yake anasema uzao wa nyoka. Nani amewahi ona uzao wa shetani? Nipungie mkono kama umewahi ona uzao wa shetani. Uzao wa shetani maana yake waliozaliwa na shetani. Sasa ni muhimu sana ukisoma Mwanzo 6 anasema wana wa Mungu walizaa na binti za watu walipowaona wazuri. Unisikilize hapo, itakusaidia. Sema amina. Walizaa na nani? Walizaa na watu. Kwa leo hii kuna watu wengi wako ni masio, wako kwenye klasi fulani ya juu. Ni watu ambao wanakuwa kwenye makampuni mbalimbali, hawakosi kwenye bunge. Ni watu ambao wanatafuta zile nyadhifa ambazo zina watu wengi kuwaongoza. Ni watu ambao hata akili yao inakuwa ni ajabu ajabu kidogo, wanapewa nafasi ya upendeleo. Hao watu wapo. Siongei watu wanaomwabudu shetani, naongelea watu wenye ushetani ambao asili yao ni uzao wa nyoka. Na kwa bahati mbaya, kama ambavyo wazazi wanaweza wakawa na mtoto mchawi wasijue, ndivyo ambavyo wazazi wanaweza wakawa na mtoto nyoka wasijue. Nisikilize, hiyo itakusaidia uwe makini, uhakikishe unakombolewa vizuri kwenye majini mahaba na unakombolewa vizuri kuhusiana na watu. Ndio maana kati ya vitu ambavyo shetani anakuwa makini, unapotangaza kwamba nimepata mchumba fulani, wanamwangalia kama yule mtu ni wa kawaida, wanaanza kuleta matatizo kwenye uchumba ule. Kati ya vitu vinavyoshambuliwa makanisani ni mahusiano. Watu wengi ambao wanahusiana leo hawahusiani na watu wa kawaida. Ndio maana mabinti wachache wanahusiana na watu waliookoka. Wengi mabinti anakuletea mtu ambaye ni akina X-Men yao, anamleta eti baba atubariki, Mtu anakaa siku mbili kanisani, huyo hayupo tena. Nilikutana na binti mmoja Arusha, nilikuwa natamani nimwombee. Nikiwa natamani nimwombee, nikasikia kabisa hauwezi kufanya chochote, maana asili yake sio ya kawaida. Nilikuwa natamani amjue Mungu, lakini kumbe asili yake sio ya kawaida. Nani ananipata vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kwa kuna uzao wa nyoka. Lakini sasa tukitoka kwenye uzao wa nyoka, kuna operation ya nyoka. Hawa nyoka wanafanya kazi ulimwengu wa roho. Sasa achana na uzao wa nyoka, tukianza kusema ukimwona nyoka kwenye ndoto utajua ni nini kinatokea. Tuanze kuangalia vitu vitatusaidia, kwa sababu tuachane, sio kila mtu anaweza akaota ndoto, lakini wengi wetu tunaota ndoto. Manake ndoto si kila mtu anaota, ila wengi wetu tunaota, na hata wasioota ndoto huwa wanaota pasipo kujua wanaota. Lakini sasa twende, kwa sababu ndoto ni ulimwengu wa roho. Mwili unaishi ukiwa macho, roho inaishi katika ukamilifu ukiwa umelala. Ndio maana watu wakiwa wamelala hawajui kwamba Mungu aliwaumba katika roho, nafsi na mwili. Ndio maana kama angekuumba katika mwili usingekuwa unalala, lakini kwa sababu amekuumba pia katika mwili na roho, kuna mwingiano wa nini? Wa mwili na roho. Kwa roho naye inapata nafasi ya kusafiri ulimwengu wa roho wakati wa usingizi. Ndio maana adui yetu tunamjua, adui yetu ni shetani. Anasema watu walipolala akaja adui akapanda. Kwa kuna vitu vinapandwa ukiwa umelala. Kwa nini vinapandwa? Roho ni kama shamba. Sema amina. Ulimwengu wa roho ni kama shamba kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Ulimwengu wa roho wote ni kama shamba. Ndio maana anasema baba yangu ni mkulima, mimi ndimi mzabibu, baba yangu ni mkulima. Unapokula chakula cha roho, yani neno la Mungu, unapolila unakuwa kwenye shamba la Mungu. Sema amina. Unaweza ukapandiwa mbegu ya kukuza vitu fulani kwenye maisha yako, matokeo fulani kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata vizuri? Twende sasa. Unapomuona nyoka, ukiota umeumwa na nyoka, ina maana gani? Wengi wamekuwa na maswali na nitatamani nilijibu hili swali, litakusaidia. Ukisoma katika Mhubiri 10 mstari wa 8, hebu soma katika Mhubiri 10 mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Kesi za nyoka, naamini kila mmoja, hata kama uliota utotoni umewahi kuota nyoka. Lakini ilikuwa ina maana gani? Angalia Mhubiri 10 mstari wa 8. Mhubiri 10 mstari wa 8, mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoaye boma nyoka atamuuma. So tafsiri ya kwanza ya kuumwa na nyoka, maana yake kuna mipaka umevuka, kubomoa boma. Kuna mahali umeingia ambapo kuna adui. Labda nimeingia kuangalia picha za uchi, kuna adui ataniuma kule. Nimeingia kuhusiana na mtu isivyo sawa kibibilia, kuna nyoka ataniuma kule. Umenielewa ninachosema? Nimeingia kutumia madawa ya kienyeji, nimevuka mipaka, kuna nyoka ataniuma. Manyoka ndio mashetani sasa. Umenielewa ninachosema? Sema amina. Kwa unapovuka mipaka ya kiroho, kwa sababu wokovu unakupa mipaka ya kukaa kwenye haki. Unapotoka kwenye mipaka ya haki, nyoka anakuuma. Umenielewa ninachokisema? Sema amina. Kwa unapomwona nyoka amekuuma, maana yake kuna sehemu uliingia ambapo yupo adui aliyekuwa anakutafuta. Kuna sehemu uliingia ambapo yupo adui aliyekuwa anakuvizia. Kuna sehemu umeingia ambapo adui aliyekuwa anakuotea muda mrefu akutafute amekupata, kwa sababu ya wewe kuingia mahali pale. Inaweza ikawa uliingia kwa njia ya maneno, ni ugomvi au ni uchafu, ni uzinzi. Umeingia kwa njia ya dhuluma. Vyovyote vile, unapoingia lile eneo, Nyoka yule anakuuma. Na ni muhimu sana ukaelewa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kwa ni muhimu sana, neno la Mungu linakufundisha mipaka. Mipaka, maisha yana mipaka. Usipokuwa na mipaka unakutana na nyoka atakayekuuma. Kwa neno la Mungu linakufundisha ya kwamba mwanangu, utapitia hapa, hapa usipite, utagusa hapa, hapa usiguse. Twende hatua ya pili. Maana ya kuumwa na nyoka, sema amen, ni kupata adhabu ambayo hata kama ulikuwa unatumia uganga au uchawi, hiyo adhabu itakupata. Hii iko kwa wengi ambao ni washirikina wanaotumia nguvu za giza au waliotumia nguvu za giza. Labda ulizindika nyumba yako alafu ukaendelea kusali, au umeenda kwenye mambo ya kiganga ili upate faida kwenye biashara ukaendelea kusali. Unapoota unaumwa na nyoka, maana yake unaadhibiwa na shetani kuchanganya falme mbili. Unaadhibiwa na shetani kuchanganya ufalme wa aina mbili. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Angalia Zaburi 58 mstari wa 4. Zaburi 58 mstari wa 4. Mwambie mwenzako usichanganye ufalme wa aina mbili. Zaburi 58 mstari wa 4 anasema sumu yao ni mfano wake ni sumu ya nyoka, mfano wao ni fila kiziwi azibaye sikio lake. Asiyesikiliza sauti ya waganga ijapo wanafanya uganga kwa ustadi. Sema asiyesikiliza sauti ya waganga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mapepo yanakuja hata kama umeenda kwa mganga mwingine, yanakuja tu kukuharibu, yanakuja tu kukuvurugia vitu, yatatokea kama nyoka. Hapa ni muhimu katubia vitu vya kiganga na uchawi ambavyo labda uliwahi kuvifanya na ukuvitubia. Eneo la tatu, maana ya nyoka kukuuma, unajulishwa ya kwamba yule nyoka amekuingizia sumu ili kuua kitu fulani. Kwa maana ya ndoto ni neema ya Mungu kukufunulia kwamba eneo uliloumwa umeingiziwa sumu. Sumu sinaua, au niseme umeingiziwa sumu ili kugeuziwa matokeo, kwa sababu sumu inakigeuza kitu kilicho hai kinakuwa kimekufa. Sema amina. Unageuziwa. Ulikuwa unalipwa vizuri, ukiumwa na nyoka, kwamba umeumwa na nyoka, umeota ndoto umeumwa na nyoka ofisini. Hata lile eneo lina maana. Kwa nini umeumwa ofisini? Maana yake sasa utashangaa umegeuziwa. Ulikuwa unalipwa vizuri, kinatokea kitu, wanaanza kusema mwezi huu hatutakulipa, mwezi ujao utakulipa nusu, tuvumilie, mwezi unaokuja kwa kweli hali ni mbaya. Kwa kuna nyoka amegeuza matokeo, kuna pepo ameingilia jambo lililokuwa linaenda vizuri kaligeuza. Sema napokea maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Sema amina.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Maana yake kama nitaumwa na nyoka kwenye mkono, andika, ina maana gani? Kisoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8 kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Maana yake shetani amejaribu kuweka sumu ya kuua vyanzo vyako vya baraka. Okay? Naandika, shetani amejaribu kuweka sumu ya kuua vyanzo vyako vya baraka. Kila mtu ana chanzo chake cha baraka. Inaweza ikawa ni mkono wa mtu anayekusaidia watoto wasome ada, lakini unashangaa umeumwa mkono, au unamuota mtu anayekusaidia ameumwa mkono. Maana yake shetani anaua ule usaidizi, yale matendo mazuri aliyokuwa anakufanyia hautafanyiwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.
Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Unanielewa ninachosema? Lakini kwa undani kabisa inategemea pia umeumwa mkono gani. Ukisoma Biblia inasema kaweka utajiri mkono wa kushoto na ameweka uhai mkono wa kulia. Kwa kama nimeumwa mkono wa kushoto, mara nyingi inahusiana na neema ya utajiri, na kama nimeumwa mkono wa kulia, mara nyingi inahusiana na neema ya uhai au neema ya mahusiano. Kama mimi ni mwanamke nimeumwa mkono wa kulia, sema amen, inaweza ikawa na tafsiri mbili: aidha ninaenda kuona mahusiano yanakufa au afya inakufa. Unaandika ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Mkono wa kuume unawakilisha vitu viwili vikubwa: uhai, uhai wa nini? Wa afya, yani uhai wa kawaida huu, na uhai wa mahusiano. Sema amen. Sema haleluya. Unanipasa vizuri? Okay, Roho wa Mungu akupe kuelewa kwa jina la Yesu. Ukiumwa umeumwa mguu, maana yake kuna laana imeingizwa kuharibu hatua zako za kimaisha. Kama ulikuwa unatakiwa uwe kwenye hatua ya kwamba mwaka huu umejenga, umeumwa mguu, maana yake wanakushikilia, kuna vitu vinatokea, unashangaa mambo yamevurugika, ile mipango haiendi tena kama ilivyokuwa inatakiwa kwenda. Kwa ukiumwa miguu, maana yake umewekewa sumu inayoharibu au inayoua hatua ambazo ulitakiwa uzipige kimafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Pokea neema ya kumshinda nyoka leo. Bwana akakupe neema ya kuwashinda majoka. Na ufunuo huu unapokuja, isiwe tu tafsiri, Bwana akaponye eneo uliloathiriwa kwa jina la Yesu. Sema amina. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba ilibidi uwe umeshaanza kutoa album, wewe ni mwimbaji, lakini unaumwa mguu, maana yake inashikwa ile neema. Ulibidi uwe umeshaajiriwa, mguu unaumwa, unashangaa wanapeleka taarifa tu, tutakuita. Kunakuwa na procrastination, vitu vinapelekwa mbele, tutakuita, unajua mambo mengi hivyo, unashangaa hivyo. Lakini pia wachawi wana uwezo wa kuchelewesha baraka fulani. Unapoumwa miguu, mara nyingi labda unasubiria mtu akupe mtaji, unashangaa nyoka amekuuma mguu, kumbe ulimwadisia mtu ambaye ni mchawi kwamba mama fulani atanisaidia mtaji. Anakwambia huwa ana moyo mzuri, lakini usiku anaenda kuleta nyoka ya ile hatua ya wewe kupewa mtaji iweze kunyamazisha kimya au iweze kucheleweshwa. Sema, ninamharibu aliyetumwa kwenye mguu wangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. So unapomwona nyoka mguuni, maana yake kuna hatua zinashikiliwa, na ndio maana ni muhimu sana kujua, ni muhimu sana kujua ndoto unayoota inapolenga eneo fulani. Usifikiri tu ni bure. Mtu mmoja alisema alimwona nyoka anakimbia kifuani, alipotaka kumkamata yule nyoka akakimbilia kiunoni. Baada ya hapo akaanza kusikia nguvu za kiume hazipo tena, ila nyoka alikimbilia nini? Kiunoni. Umenielewa ninachokisema? Kwa kila eneo ambalo utamwona nyoka kwenye mwili katika ndoto lina maana. Kama kiuno kina maana kuhusu mambo ya uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kitovu kina maana mambo ya urithi. Unaandika kitovu kina maana mambo ya urithi, kama anavyosema katika Ezekieli 16 kwamba kitovu chake hakikukatwa, manake hakuachanishwa na urithi, hakuachanishwa na urithi. Asante Yesu. Okay. Haleluya. Sema amen. Sema Yesu nisaidie. Lakini pia ukiona unaumwa na nyoka, maana yake nyoka ni mnyama aliyelaniwa kuliko wanyama wote. Kuumwa na nyoka maana yake, andika, unaingiziwa laana ya aina fulani. Kwa kunakuwa na laana imeingizwa, inaanza kufanya kwenye maisha yako kazi. Laana fulani inaanza kufanya kazi kwenye maisha yako.
Raposhita savahushkarai. Biblia inasema nyoka alilaaniwa kuliko wanyama wote. Hata wewe unalijua hilo, sema amina. Unalijua kabisa. Kwa unapoumwa na nyoka, tafsiri nyingine manake sio tu kuna kitu kinaenda kufa, kuna tatizo linaanza kuanza kwenye maisha yako. Tatizo ndio laana. Kuna tatizo kama ni kuwa na wafanyakazi wanao kuzurumu. Yaani unakuta mtu ana laana tangu alipo mleta binti wa kazi wa kwanza. Yule binti alikuwa na roho ya nyoka, akaota ndoto nyoka anamuuma. Binti alikuwa labda na tabia fulani, aidha ya kuharibu vitu kwenye nyumba kwa namna fulani. Anashangaa kila binti akimleta baada ya yule kuja kwenye nyumba yake, wote wanakuwa vile vile. Kumbe yule binti alileta nini? Laana ya kwamba kila mtu akiwa anakuja awe na matatizo ya aina ile ile. Kwa unaweza kuwa umeajiri, iwe ni kwenye saluni au nyumbani, mtu uliyemwajiri labda alikuwa na roho ya nyoka. Akiwa na roho ya nyoka ukaona umeumwa, manake ameachilia laana aliyonayo kwenye maisha yako. Hata kama ataondoka, vile vitu vibaya vitaendelea kufanya kazi hata baada ya yeye kuondoka. Kwa hawaruhusiwi watu wazuri, ila wanaruhusiwa watu wa aina ile ile. Mtu mmoja aliniambia kwamba nashangaa kila binti naye mwajiri ni mwenye mapepo na ni mchawi. Kwa nini? Kwa sababu lazima huyu mtu afuatilie binti wa kwanza aliyemwajiri alikuwa ni wa aina gani. Kwa laana inakuwa kama magnet force. Laana inakuwa kama magnet force, kama nguvu ya sumaku, inavuta kitu tu cha aina yake. Mahali penye laana patavuta aina ile ile ya matokeo. Umenielewa ninachokisema? Sema Bwana, ukaondoe sumu iliyomwagwa kama laana na agent yoyote kwenye maisha yangu, kwenye biashara, kwenye hali ya kiroho, kwa jina la Yesu. Binti mmoja aliniambia kwamba kila anapokuwepo kanisani anapata marafiki wanaopenda kumwongea kiongozi wa kiroho na wanaopenda mambo ya kidunia kama kuchanganya vitu, kunywa pombe na nini, na vile wanaweza kujulusha huko. So alishangaa kwa nini hawezi kupata watu wazuri kanisani. Wote anaowapenda ni wale wenye roho ya nyoka, wale wenye michanganyo kanisani. Kwa nikamwambia hebu fuatilia, wa kwanza alikuwa ni mtu wa aina gani, na lazima kuna ndoto uliota umeumwa nyoka. Kama uliumwa nyoka, manake kuna rafiki alikutembelea, alianzisha laana ya kutembea na watu wasio wazuri, kurafikiana na watu ambao watakuwa ni destiny killer, ni watu wanaokuua kihatima. Umenielewa ninachokisema? Hizo ni siri za ulimwengu wa roho. Sema Bwana niponye na uzao wa nyoka. Sema niponye na uzao wa nyoka. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukashangaa ulikuwa labda eneo la biashara unaona nyoka na kuuma, na tangu wakati huo baada ya nyoka kuuma umeshindwa kupata tafsiri, lakini unaona kuna matokeo. Kila biashara ukianzisha inafanyeje? Inakufa. Kumbe yule nyoka aliingiza laana ya zile biashara, umenielewa ninachosema, ziwe zinaanza na kufa. Kuna uharibifu, kuna tatizo. Nikiongelea laana, labda simply let's say kwamba laana ni matatizo. Laana ni nguvu ya matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pokea neema ya tatizo kung'olewa, maana ni pando la adui kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unapoona nyoka anakuuma, maana yake kuna adhabu ya wewe kuvunja agano. Maana yake kama umevunja agano la utoaji, kama umevunja agano la ndoa, kama umevunja agano la maombi, kama umevunja agano la wokovu, kama umevunja agano la kufanikiwa, kustawi, I mean, Bwana Yesu asifiwe. Utaona nyoka anakuuma. Kwa nyoka anapokuuma, andika, ina maana pia ya kwamba